People. This is my response. There is no hope in this Republic of Kenya. All youths are frustrated. Women are frustrated. Elderly persons are frustrated. Mothers are frustrated. PWDs are frustrated simply because we have a dictator in the name of a president. Simply because we have somebody who cannot preside over the affairs of this country. William Ruto must go home. William Ruto must go home. And we must send him either by ballot or by bullet. And we are ready to send him by ballot or by bullet. And we know through ballot he's good at stealing our votes. So we are going to send him through bullet. Through what? Bullet. And the bullet is with the people. And the bullet is the constitution. And the bullet is our voices. And the bullet is our strength. The bullet is our strength. Baba yesterday told us something. And through the Article 1 of the Kenyan Constitution, it talks about we the people. Say, we the people. We the people. We the people. And because we are the people, and the Constitution talks about the people, when I say people power is greater than people in power, you repeat it. People power is greater than people in power. And we are telling Ruto, as people of this Republic of Kenya, we must ensure that you go home very early in the morning, and this we are going to exercise it by coming out of the streets of Nairobi, the streets of Kisumu, and all entire 47 counties of this Kenya Republic. And we must make sure that you go home. How many people are saying Ruto must go home? Wangapi wanasema Ruto aende nyumbani? Nikimalizia, sababu kuna watu pia wanataka kuzungumza. Niongee ama niwache?
Ongea.
Nasema hivi, ya kwanza ninataka niwashukuru wanabunge wa Jacaranda kwa kusimama kidete, kwa kusimama na Raila Amolo Odinga. Nikiwahesabu kwa majina, ndugu yangu Nuru Okanga, nasema ni asante sana kwa kusimama na Raila Amolo Odinga. Rafiki yangu Omosh Wanawa, rafiki yangu Kimbikimbi, Attorney General na wale wote pamoja na speaker, tunasema nyinyi wote mumesimama imara na Raila Amolo Odinga, lakini kati yenu kuna jamaa anajiita kwa majina kubwa kubwa na ameweka tumbo mbele, anajitengenezea pesa na majina yenu hapa kwa bunge, lakini hasimamii maisha yenu kama wanabunge. Kwa hivyo nawaambia kama wanabunge, kwa hii siasa ya Raila Amolo Odinga hakuna mchezo Kenya, na sisi hatutauziwa uoga, na kuna mwenye atakula kwa jina la wengine.
Toboa. Toboa.
Na nawaambia ukiogopa chukua bingine, wachana na hii ajenda hii yetu ya wanabunge.
Wewe ndio Wewe ndio
Na ukitaka mali, ukitaka kutengeneza mali hapa kwa ODM na kwa bunge hapa hakuna mali. Mali yetu ni Raila Amolo Odinga.
Wewe ndio mweshi.
Na iwapo umenunuliwa na Ruto, unadanganya wewe ni mgonjwa kwa hospitali fulani, ulipigwa wapi? Ulipigwa wapi?
Ukweli bwana.
Nani alikuvamia? Na mbona tuoni hata kwa mwili yako ni wapo ulipigwa? Mnajua mwenye namzungumzia ni nani? Ni nani? Ni nani? Oh, mnamjua? Mimi sijasema jina, ni nyinyi ndio mmesema. Nikimalizia, nataka nimuongeleshe huyu jamaa ambaye ana meno karibu 66. Huyu Rigathi Gachagua. Meno yako imekushinda.